Amina.
Nimefurahi sana ndugu zangu kwa kuja kwenu hapa, na jioni ya leo tena tunaingia katika masomo yetu yanayoendelea katika masomo haya ya siku hizi 14 ambayo yamejengwa katika neno linalosema kurejesha amani iliyopotea. Kurejesha amani iliyopotea. Tumezidi kuangalia vizuri namna hii amani inavyoharibika. Lakini somo letu la leo linasema siri kubwa ya kupata amani. Hiyo amani ambayo inapotea. Sasa siri kubwa ya kuweza kuipata amani. Jioni ya leo tutaiona hiyo siri inapatikana wapi. Tumuite Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa wema wako. Asante kwa jioni hii tena kutukusanyika mahali hapa. Na sasa tunahitaji kuzungumza maneno yako. Ongea nasi, tupo tayari kukusikia kupitia kinywa changu. Ninaomba Yesu Kristo Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, nasi tukaelewe vizuri kila neno nalotuambia. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Siri kubwa ya kupata amani. Leo dunia yetu imejaa machungu makubwa, lakini sasa ukijua siri hii ya kuweza kupata amani, utaweza kutembea vizuri. Leo ndugu yangu, ukipata pesa, ikiwa utapata pesa, ile pesa kama haujui namna ya kuitumia inapotea. Leo ukilima shamba, ukifuga mifugo, nimeona kuna ng'ombe wengi, kuna mbuzi wengi, kuna kuku, lakini kama hujui thamani ya hiyo mifugo yako, namna ya kuiwekeza ili izae matunda, utapata shida. Utabaki na mawazo mengi. Leo unashangaa unatembea, umelima mashamba yako, mmelima alizeti, mmelima mahindi, lakini kuna wakati unakuta alizeti ulizolima haujavuna kabisa. Ulichopanga haujapata. Umepanga magunia 100, lakini magunia 100 hayaonekani. Sasa leo kuna siri ya mafanikio ya kupata kile ulichowekeza ili uweze kuvuna katika hali sahihi. Haleluya.
Amina.
Siri kubwa ya kupata amani, namna ya kupata amani kwa kile kitu ulichowekeza. Angalia. Leo kuna benki, kuna mabenki mengi yako hapa duniani. Benki mbalimbali zipo, CRDB, NMB, yote mnayafahamu. Na wengi wanaweka hela zao huko. Na wengine wanatunza, wengine wanatunza kwenye kibubu, wanatengeneza kibubu fulani hapo, wanatumbukiza hapo kila kafaida kake anakokapata, anatumbukiza hapo. Lakini zipo kanuni nyingi za msingi za kuwekeza katika benki hizo ambazo tunazijua leo hii. Zipo kanuni nyingi. Na hata kuna vitu, kuna mashirika mengine ambayo unapeleka pesa zako, unaweka hisa, zile pesa zinazaa, na kuna kanuni na masharti ya hizo benki, ya huo uwekezaji. Na mpaka wengine wanafika hatua wanaenda wanakopa, alafu wanaendelea kurejesha marejesho. Sasa jioni ya leo tunataka tuone. Na sasa hapa leo mimi nawaletea namna nzuri na namna sahihi ambayo ipo katika neno la Mungu ambayo unaweza kuwekeza, alafu katika kuwekeza kwako sasa ukapata faida zaidi. Tunawekeza sawa, tunapewa mikopo, tunalipa, lakini wengi wanalia. Lakini kuna sehemu ambayo ukiwekeza mali yako, mifugo yako, mali yako, pesa yako, wewe unapata faida. Haleluya.
Amina.
Wangapi wako tayari kuijua siri hii leo? Mungu awabariki sana. Sasa hiyo benki ambayo nawatambulisha kwenu leo, ukiwekeza kwanza unapata ulinzi, unapata ulinzi wa afya yako, ulinzi wa mali zako zote. Faida yako inakuwa zaidi mara 100 Na baadaye haishi mara 100, baadaye unapata uzima wa milele. Hauishii tu kupotea, yaani unapata, unapata na unapata na mwishowe unapata na uzima wa milele kutoka kwa Baba. Sasa utafanyeje? Utasafirije ili uwekeze katika hii akaunti ambayo nawaletea leo jioni ya leo? Nani wa kunifungulia akaunti hiyo? Unajiuliza nifanye nini? Nini siri ya hilo jambo? Tusome kitabu cha Malaki 3 fungu la 8 hadi la 10. Namna gani niweze kutoa fedha zangu na kuweka katika hiyo benki? Hiyo benki. Angalia jioni ya leo utaifahamu hiyo benki vizuri. Malaki 3:8 mpaka 10.
Malaki 3:8-10, neno la Bwana lasema, Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Ndiyo. Sasa mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mwaniibia mimi.
Swali. Ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ndiyo.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na zabihu. Subiri kwanza. Mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini Bwana anasema ninyi mmeniibia zaka na zabihu. Endelea.
Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana munaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Ninyi mmelaniwa kwa laana, na ndiyo maana leo tunalia. Yaani unakuta mtu amewekeza pesa zake alafu hapati faida yoyote. Matokeo yake anabaki analia machozi. Anakwambia nimeenda kukopa mkopo, nimeweka pesa zangu kwenye, nimeweka na hisa, lakini hakuna ninachofanya. Ni laana. Ninyi mmelaniwa kwa laana, he?
Leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Sasa Bwana anatuambia hiyo benki inayoletea jioni ya leo. Sasa hii benki ni ya Mungu mwenyewe. Yeye anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
na mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Angalia sasa hiyo faida iliyopo. Anasema utakapoleta, yeye sasa atafungua madirisha mbinguni na kumwaga baraka, alafu zile baraka zitakavyojaa hakuna nafasi ya kuweka, yaani nafasi haitoshi. Yaani ujaribu tu, anasema mkanijaribu kwa njia hii ili muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni mibaraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Unaona faida ya benki hii ya mbinguni? Hii ni benki ya ajabu, ni benki ya Mungu mwenyewe. Haleluya!
Amina.
Hebu tuone sasa anapotuambia hii namna ya hii benki. Unaweza ukasema, anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Tusome kitabu cha Mathayo 23 fungu la 23. Hii zaka unaweza ukajiuliza, hii zaka si ilikuwa tu zamani katika Agano la Kale? Je, Agano Jipya kuna zaka? Sikiliza Yesu anasemaje hapa.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Ndiyo? Ndiyo? Ndiyo?
Hiyo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Yaani hakuna kinachoachwa. Hii zaka waliambiwa wana wa Israeli tangu Agano la Kale kule nyuma. Waliambiwa watatoa. Sasa leo hii wengine wameacha, wanasema twende tuna Agano Jipya. Zaka haipaswi kuachwa. Na neno la Bwana inasema ole wenu wanafiki, mmeacha mambo ya zamani, mnatakiwa kushika kila kitu kilichoandikwa katika neno la Mungu. Tulisema kwamba siku ya kwanza ni kwamba katika neno la Mungu, ole wako ukiondoa neno hata moja, Bwana atakuondolea katika sehemu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kila kilichoandikwa kinapaswa kushikiliwa. Tusome kitabu kingine cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na fungu la 11. Hii zaka je, inaruhusiwa kuliwa na mtu yoyote? Kwa sababu unasema hivi, nitoe zaka alafu ifanye nini?
Nitoe sadaka ifanye nini? Kwa nini naenda kutoa sadaka? Kwa nini naenda kutoa sadaka? Hii zaka inaenda wapi? Tusome Wakorinto wa kwanza 9:11.
Anasema ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Ndiyo.
Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hata hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumuo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Neno la Mungu limesema lenyewe kwamba hiyo zaka unayotoa inaenda kuwasaidia wale wanaohudumu katika hekalu. Watu wanawaombea kila siku, wachungaji wanafanya kazi ya Mungu, wainjilisti, watumishi wanawaombea, wanafanya vitu vikubwa. Sasa unapotoa na wao wanaenda kuhudumiwa, wanakula vitu vya hekaluni. Kwa hiyo zaka inafanya kazi kubwa, na ndio wanapata nguvu ya kuja kuwahubiria, kuja kuwafundisha habari njema. Na unapozuia, unazuia habari za Bwana kuinuliwa. Na ndio maana leo madhehebu yote yakifika kanisani lazima sadaka itolewe. Sadaka lazima itolewe kila ibada, na sadaka ni ibada. Kwa hiyo unapotoa sadaka ni unamwabudu Mungu kabisa kwa moyo wako wote, unatoa. Unatoa. Na sio kwamba eti unatoa sawa ndio umeshapewa. Yaani ndugu yangu nikwambie, kukaa kwako hapo ni mbaraka tosha. Umetoka nyumbani, umeamka asubuhi, Bwana amekuamsha mwenyewe. Jana tulijifunza habari za wafu. Pumzi ni ya Bwana. Je, leo ungekufa? Ungeweza kutembea? Usingeweza. Lakini Bwana amekuamsha nyumbani, umetembea, umekuja, umeenda kazini kwako, umelima, umeenda umevuna, umepika chakula, lakini umekula. Maana kuna watu leo wanashindwa hata kula, wengine wanapumulia oksijeni. Kwa nini wewe usitoe zaka na sadaka kwa Bwana? Ni vizuri unapoona Bwana kutendea, na wewe rudisha. Na unaporudisha pale, Bwana anazidi kukubariki. Na tayari umeshabarikiwa. Kuna mwingine anapita, anaenda kanisani, kikapu kinawekwa, sanduku linawekwa la sadaka, hatoi kabisa. Naye anasema mimi sijapewa, mimi leo sina, leo niko hivi. Anaweka mikono, anakaa, hajatoa sadaka kanisani. Ni kwa nini hujatoa wakati tayari umetembea kutoka nyumbani ukaja kanisani? Ule tayari ni muujiza mkubwa wa Mungu, Bwana amekupa. Na ukitoka kanisani utaenda nyumbani, utakula chakula. Kama unakula chakula, kile chakula nani amekupatia? Si ni Bwana? Ile nguvu ya kutembea nani amekupatia? Si ni Bwana? Sasa kwa nini wewe usirudishe? Ndugu yangu, napenda kukuambia hivi, unayenisikiliza jioni ya leo, ikiwa utaenda ibadani alafu ukakosa kumrudishia Bwana kile alichokubariki, ina maana unamshuhudia Bwana uongo kwamba mimi hata chakula hujanipa, hata nguo hujanipa, mimi nimelala, sina nguvu, sina uwezo, Bwana nimekuja hivi nilivyo tu. Unapoleta unamthibitishia kwamba Baba ulishanibariki, leo ninakuja kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa shukrani, na hiki nilicho nacho Baba pokea, kibariki. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Walawi, Walawi 27 fungu la 30. Hivi hii zaka kwanza inatolewa kama fedha tu au hata kwa vitu vingine? Tujiulize, he?
Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi
Ndiyo, kama Ni mbegu ya nchi
au kama ni matunda ya nchi,
au kama ni matunda, ni ya Bwana,
ni ya Bwana na ni takatifu.
alafu ni takatifu. Yaani zile zabibu zile ukivuna, mahindi ukivuna, alizeti ukikamua mafuta, vyote vile ni vya Bwana. Nani alinyeshia mvua? Nani alikupa nguvu ya kulima? Nani alikusaidia ukafanya mambo yote pale? Haupaswi kuacha. Yaani yale mazao uliyopewa na Bwana ukayavuna, ukavuna zabibu zako vizuri, zile zabibu unapaswa kutoa sehemu ya 10 ya zile zabibu ulizopata, umrudishie Bwana. Na niwaambie ndugu zangu, kama kuna sehemu ya mibaraka ni kutoa. Kama kuna sehemu ya kumgusa Bwana ni kutoa. Yaani wewe umelima magunia yako 10, umepata magunia 10 ya mahindi. Na sasa hivi tumeshavuna, tumeweka magunia yetu 10. Yale magunia 10 unapaswa kuyahesabu kama Biblia inavyosema, alafu yale mazao yako ukishayapata uyatoe sehemu ya 10 upeleke kanisani, upeleke zaka na sadaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako, ya mavuno yako, ya kila kitu ulichokipata. Utakapopeleka hivyo, mambo yako yanaenda vizuri. Wewe sasa unatii maagizo ya Mungu, na hapo utakuwa umewekeza katika benki inayokupatia faida na sio hasara. Yaani zaka ni kitu chochote kilicho halali cha mapato yako. Na katika hivi unatoa 1 ya 10 ya vitu vyote ulivyo navyo. Tuendelee mbele, tutaendelea kuelewa. Dunia hii tukumbuke kwamba ni mali ya Bwana. Hata wewe ni mali ya Bwana. Hebu tusome Zaburi 24 fungu la kwanza. Zaburi 24 fungu la kwanza.
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Ehe. Ina maana hii nchi yote ni mali ya Bwana. Dunia ni mali ya Bwana. Mimi mwenyewe ni mali ya Bwana. Watoto wako ni mali ya Bwana. Mke wako mali ya Bwana, mme, ng'ombe, mbuzi, kuku. Una nini sasa cha kufanya hapo? Kwa hiyo kama vyote ni vya Bwana, sinapaswa kumrudishia yeye aliyekubariki? Sasa unaenda unasema mimi sina kitu, unaweka mfukoni. Unapaswa kile kile ulichobarikiwa, ulichopewa, utoe sehemu ya 10 ya mapato yako. Tusome kitabu kingine kwamba katika Malaki 3 fungu la 7 mpaka la 9. Unajua unapozuia kutoa hizi hasara tunazopata hizi hasara tunazopata leo, unakuta umewekeza sehemu nyingine, haujawekeza kwa Mungu, utategemea tu hasara. Lakini ukiwekeza kwenye benki ambayo ina faida, unategemea faida. Angalia faida. Ehe, soma.
Malaki 3 fungu la 7 hadi la 9
Ndio.
anasema, tokea siku za baba zenu mumegeuka upande,
Hebu hizi ni hasara, sio faida. Tunaanza na hasara. Hasara gani utapata? Ehe.
mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Ndio. Ndio.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi,
Yaani umeacha maagizo ya Bwana hukuyashika, lakini tunaambiwa kwamba nirudieni mimi nami nitawarudia.
asema Bwana wa majeshi.
Anasema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ninyi sasa mwasema turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ndiyo.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Bwana anasema sisi tumemuibia zaka na zabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote.
Tumelaniwa kwa laana kwa sababu ya kumuibia Bwana. Unajiuliza kwamba jamani, nimemuibia Bwana nini? Mbona ninaenda kanisani ninasali? Mbona ninatoa sadaka? Lakini haujawa mwaminifu. Kile Bwana alichokubariki unapaswa kumrudishia Bwana kama anavyotuambia. Sehemu ya 10 ya mapato yako utamrudishia Bwana. Tena nasema mmelaniwa kwa laana, lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Bwana anasema mmeniibia zaka na zabihu.
Zabihu ni sadaka. Tumemwibia Bwana, na kwa sababu ya kuiba ndiyo maana laana inatupata. Na ikiwa tunatoa sasa, hii laana inaondoka, na ukitoa kwa moyo wote unabarikiwa. Sasa hizi ni hasara. Hasara nyingine, Hagai 1 fungu la 6 mpaka la 7.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Yaani umelima shamba we eka 100 ukashangaa umevuna kidogo, ehe.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Yaani unakunywa lakini hautosheki.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Unajivika nguo lakini hakuna anayeona moto.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Yaani hata ukipata mshahara, mshahara wako unaingia na kutoka, yaani mfuko umetoboka, unaingia na kutoka, haufanyi kitu. Ukishapata pesa unashangaa simu, halo halo mwanangu, huku kuna shida, unatoa. Ukikaa kidogo, yaani majanga yanajipanga yanajipanga, hela inaingia na kutoka. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa kuwa mwaminifu kwa Bwana. Endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu. Jioni ya leo tubadilike. Hizi ni hasara za kumwibia Mungu pesa yake, mali yake, mifugo yako. Hiyo ni ya Bwana amekubariki. Unapaswa kutoa kile ulichobarikiwa na Bwana.
Amina.
Ndugu zangu, hasara nyingine, kuna kisa hiki tutakisoma Matendo 5 fungu la kwanza mpaka la 5. Kuna kisa kimoja cha Anania na Safira. Wao walipanga katika mali yao yote, wakapanga watoe sehemu kwa ajili ya Bwana. Lakini cha ajabu, walipopata mazao yao hawakutoa ile walioahidi, na kilichofuata wakawa wanamdanganya Roho Mtakatifu na walikufa wote, Anania na Safira. Kwa hiyo ndugu zangu, nikwambie, unapoamua kutoa, na hili jambo si la kibinadamu, ila hili jambo ni la Mungu mwenyewe wa mbinguni. Maana neno la Mungu likishasema limesema. Yeye anasema kwamba leteni kwangu zaka na sadaka, leteni kwangu zaka na zabihu. Lakini wewe unakuwa mnyimifu. Ukipata mali unaanza kujiwekea mwenyewe, unaanza kuangalia watoto wako, unaanza kuangalia pale nyumbani, hatujala siku nyingi kuku, hatujala samaki, hebu kwanza tukanue samaki leo tujiachie. Unaanza kula, unaanza kusema jamani, mimi sijawahi kukaa, hebu leo nikanue nguo nzuri. Umesahau kwamba aliyekuwezesha kupata ile pesa ni Mungu wa mbinguni. Huyo aliyekuwezesha ndiye anapaswa kuwa wa kwanza. Hasara unapata. Lakini twende, kuna faida sasa kutoa zaka. Faida zinazopatikana kupitia zaka. Malaki 3 fungu la 10 mpaka la 12.
Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndiyo? Yaani leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Tena anasema mkanijaribu kwa njia hii ili mfanye nini? Muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka tele. Endelea.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Sasa yule ambaye anakuwa mwaminifu kwa Bwana, amelima mashamba yake vizuri, alizeti, mahindi, kila kitu, amefuga ng'ombe, amefuga kuku zake, mbuzi, amekuwa mwaminifu, anamtolea Bwana sehemu ya 10 ya mali yake. Huyo sasa maneno haya yanakuja baraka tele, he? Nami nitamkemea,
yeye anaye alaye,
nami nitamkemea yeye alaye, anasema Bwana mwenyewe. Atakemea yule anayeharibu shamba lako,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
tena hataharibu mazao ya ardhi yenu.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Yaani wewe ukishalima umelima, mvua inanyesha, hata ikinyesha moja, zikinyesha mbili, wewe unastarehe, maana Bwana ameweka ulinzi shambani mwako.
Maana amesema Bwana wa majeshi.
Leo ndiyo Leo katika mashamba yetu tumeweka ulinzi fulani hivi, unashangaa umeweka kamti karefu, alafu unaweka kinguo kwa juu yake. Unasema ili wakija wale ndege wale, sijui wanaitwaje huku, lakini kwetu tunasema kware. Wakija kware kuchukua mbegu zile ulizopandwa ili waone kama kuna watu wako shambani. Lakini sikiliza habari njema ya Yesu. Yeye ukimtolea, yeye ukiwa mwaminifu kwake, anakuwekea ulinzi, anakuwekea wigo shambani. Unashangaa ndege wanapita, wanaangalia tu, wanalukaluka, wanatembea, maana kuna ulinzi mkubwa. Maana si amesema nami nitamkemea yeye alae tena na kuharibu. Yeyote atakayekuja shambani kwako kuharibu atakemewa na Bwana. Siku moja tulilima mahindi shamba la eka 2. Palikuwa na shida ya chakula wakati huo mwaka. Tukawa tumelima shamba letu la eka 2, tumeweka mahindi yetu hapo, tumemaliza kila kitu, tumetulia. Baadaye wakati wa mavuno sasa tukaambiwa kwamba kuna watu wanaenda kuvuna mahindi ya watu mashambani. Sasa majirani zetu wote wakawa wameshavuniwa mahindi. Tulipoambiwa hiyo habari kwamba jamani, mwende mkaangalie shamba lenu, uende na nyinyi watu wamevuna, na sisi tukakimbia tunaenda kuangalia ile shamba. Kufika shambani tukakuta yani hawajaiba chochote, yani shamba limekaa vizuri. Tukashikana mikono hivi, tukamshukuru Mungu, tukaondoka. Nikwambie Bwana anachosema ni cha kweli. Mwingine sasa aliyekuwa anamtolea Mungu vizuri, naye sio mbali, ni jirani kidogo. Yeye kilichotokea kwake, wezi walipoenda kuvuna kuvuna kuvuna, ile wanataka tu kuondoka hivi na mahindi mgongoni, wakadondoka. Mmoja akateguka mguu, mwingine akashindwa kutembea, wakakaa hapo. Wamekaa na mahindi wamevuna yako hapo chini. Sasa baadaye wamekaa, watu wanapita wanasema, jamani, naomba mnitafutie huyu mtu mwenye hili shamba. Watu wakaenda kuwatafuta wenye shamba. Kufika pale alipotafutwa, anakuja anakuta wale wezi wawili na mahindi waliovuna shamba lake wako wameketi hapo chini. Anawauliza, shida ni nini, mbona muondoki? Tunashindwa, tumeteguka, mguu hautembei. Na yule mwingine anasema, nimemuona mwenzangu na mimi nikadondoka, wote wamelala chini. Akaambia, mimi sijafanya chochote. Wanamwambia, samahani, naomba ututegulie mtego huu tuondoke. Akasema, sijafanya chochote, yaani nyie ondokeni. Akasema hatuwezi. Wanaondoka, wako tu hivi wanahangaika. Niwaambia, acheni Mungu aitwe Mungu.
Amina.
Huyu Mungu akisema neno amesema. Unachotakiwa wewe ni kutii tu neno lake alilolisema. Yaani yule baba alichofanya, akabaki anawaombea, akatafuta pikipiki akawabeba, akaenda kuwauguza. Yaani kuanzia siku ile yale mashamba yaliachwa, hakuna aliyeendelea kugusa. Anaposema nami nitamkemea yeye alae, tena yeye anayeharibu atamkemea. Yaani wewe unakemewa na Bwana, kemeo kubwa sana. Ni habari njema sana ni kwamba hata ukiibiwa shambani mwako, hata ukiibiwa jambo lako zuri, kwa sababu Bwana anaweka ulinzi wake, Bwana atajua namna kukusaidia. Ni faida hiyo. Faida nyingine, unapata ulinzi wa afya yako. Ulinzi wa afya yako, kwa sababu mahusiano yako na Mungu yanakuwa ni mazuri. Wewe umemrudishia kile alichokupatia. Yaani Baba, umenilinda, umeniamsha asubuhi, nimekuja hapa, nimeimba nyimbo, nimelima, nimefuga kuku zangu vizuri, kuku zangu zina mayai. Baba, ninakurudishia. Afya yako yenyewe inalindwa na Bwana. Yaani wewe mwenyewe unakuwa unapumua, unafurahi, mahusiano yako na Mungu yanakuwa vizuri. Nikwambie, kama kuna siri ya mafanikio, toa zaka, toa sadaka, peleka kanisani. Utaona vile Mungu, maana hiyo ni ibada tosha. Lakini faida nyingine tunaipata katika Matendo 20 fungu la 35.
Matendo 20:35 anasema, katika mambo yote nimewaonesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Ndiyo? Ndiyo. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Yaani kuna wengine ambao yani hata akiona mgeni anakuja nyumbani kwake anatetemeka na kuogopa. Yaani kama chakula kilikuwa kinaliwa pale sebleni, labda hiyo siku sasa ndio tumekula samaki, tumekula kuku, hatujala mwezi mzima. Ghafla mgeni ngongo ngongo ngongo, huyo anakuja. Ta! Yaani unakuta mtu anatetemeka tu. Hivyo hamjakiona kile kisa ambacho watu walikuwa wanakula ugali na nyama ya ng'ombe. Wamekaa katika familia wanakula. Sasa ghafla mgeni anagonga nyumbani. Yaani waliposikia mgeni anagonga, wakasema weka baba uvunguni, weka uvunguni. Baba akaweka chakula uvunguni mwa kochi. Watoto wakakimbia nje. Baba amekaa pale kwenye kochi, alafu chini yake uvunguni kuna ugali na nyama nzuri, nyama zimerostiwa. Mgeni anaingia, karibu karibu karibu. Nyumba nzima inanukia nyama. Akaingia mtu. Alipoketi pale, wanaendelea kuongea, habari salama, wanaongea vizuri, wanaongea vizuri. Mungu huyu ni wa ajabu sana. Akaamua kuumbua siku ile. Yaani kilichotokea, paka akatoka huko alikotoka, akaja akasikia ile harufu. Huyo paka akatafuta chakula akakipata uvunguni, pia akavuta ile sahani, anatoa hivi, aibu kibao nyumba nzima. Tayari mgeni akajua habari zilizopo. Yaani haya mambo. Lakini ikiwa unawekeza kwa Bwana, haya mambo yote ya kutotoa, ya kutokuwa mkarimu hayatakuwepo. Neno la Mungu inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwani kulikuwa kuna shida gani kutoa? Mgeni amekuja, mgeni karibu, haya tule pamoja, tunaketi tunakula chakula chetu kinaisha, asante. Anaondoka. Hujui pale ambapo anakula anakubariki wewe uliyempatia chakula. Akitoka nakwambia asante kwa chakula. Akishasema asante kwa chakula, tayari wewe ndiye unayebarikiwa. Yaani wewe unayetoa ndiye unayeongezewa. Haleluya.
Amina.
Tujiulize, kuna watu ambao walikuwa wanatoa, wametoa na hatimaye baada ya kutoa wamezidisha kutoa zaidi na zaidi. Hivi unajiuliza hata wale kuna mtu mwingine unakuta yani yeye hata kanisani haendi, hajui kanisa lolote, lakini sasa nyumbani kwake wanajaa maskini kila siku. Anagawa nguo, anagawa chakula, anagawa mahitaji, lakini kanisa halijui. Na huyo mtu anaendelea kustawi, tena anastawi. Akisikia kuna msiba huko sehemu, huyo ameenda. Wakati mwingine anatoa hata gari lake zima, anasema jamani, hili kosta litasafirisha maiti, itasafiri kutoka hapa Chididimo itaenda huko Musoma. Yaani inaondoka na watu wote kaeni, lakini kanisani haendi. Ila anatoa, anatoa, anatoa. Watu wote majirani, kijiji kizima kinamheshimu. Huyo mtu unashangaa Mungu anamuhifadhi hata kufa afya haraka, kwa sababu amekuwa baraka kwa watu. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe jifunze kuwa mkarimu, sio kupeleka kanisani tu, hata kwa majirani, hata kwa watu wote wajue wewe sio mchoyo. Wakitaka jambo wanaenda kwako, wanapata huduma nzuri. Kadi unavyotoa ndivyo unavyozidi kuongezewa ili utoe zaidi. Sasa namna ya kutoa hii zaka na sadaka, namna ya kuitoa sasa, kitabu cha Wakorinto 9 fungu la 6 mpaka la 7 inatuambia jambo. Namna Wakorinto wa pili, namna ya kuitoa hii sasa zaka na sadaka.
Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Yaani unapotoa sasa, namna ya kuitoa hii sadaka, itoe kwa moyo wote, Sio kwa moyo wa lazima, sio kwa moyo wa kusumbuliwa, yani kwa moyo wa ukunjufu, kwa kupenda, kwa moyo wa shukrani. Yani unapoenda kutoa unajisikia raha ya kupeleka sadaka yako kanisani, sadaka yako kwa muhitaji, kwa moyo wa ukunjufu, na huo moyo hauna manunguniko. Yani unakuta unatoa leo, alafu yule mtu ukakosana naye, unasema yani huyu alinikosea na nilimpatia zawadi kwenye harusi, nataka kwenda kuchukua vikombe vyangu nilivyompatia. Huo sio moyo wa ukarimu. Sasa katika kutoa ndio kuna masharti. Lazima uwe na moyo wa ukunjufu usio na manunguniko, umesuhuzika unapoenda kutoa, sio kujionyesha, ila kutoa kwa sababu ninajua natakiwa kutoa, kwa sababu nina moyo mweupe kabisa wa Yesu, naenda kutoa, ninaenda kurudisha. Na ikiwa unapoenda kutoa sadaka yako, unapoenda kutoa zaka yako, ukisikia kuna kitu kinakusumbua kwamba mimi nikajionyeshe, mimi ndio mimi, bila mimi kanisani hapawezi kuendelea, kanisa halikui, achana na hiyo sadaka. Unatakiwa uende kwa moyo wa kupenda, na ukitoa usiongeongee, yaishe. Toa, endelea na mambo mengine ya kutafuta maisha. Endelea kumwomba Mungu namna ya kutoa. Toa kwa moyo wa furaha na kujisikia ni mbaraka katika kutoa. Lakini namna ya kutoa nyingine katika kitabu cha Luka 12 fungu la 15 linatuambia jambo lingine hapo. Luka 12 fungu la 15.
Luka 12 mstari wa 15, neno la Bwana linasema,
Ndiyo? Ehe.
akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ndiyo. Yaani jilindeni na choyo. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo, ila katika nini? Fungu la 16.
Akawaambia mithali ikisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Ndiyo.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu?
Ndiyo.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Ndiyo.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ehe, ishia hapo hapo. Yaani unasema kwamba mimi nataka niwekeze, naweka, nina mahindi mengi, nina alizeti nyingi, kazi ya Mungu imelala, wewe umejirundikia vitu vyako vyote, hujui ya kesho yatakuwa yapi. Yaani wewe umeweka, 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 umejaza. Kanisani unaenda hauna kitu. Masikini wanakuja wahitaji, hauna cha kutoa. Wewe umejirundikia, unasema mimi sitaki kuwa ombaomba, nataka nifaidike na vitu vyako. Neno la Mungu inasema mpumbavu wewe. Hujui hata kesho itaamka nini? Itakuwaje? Uhai wako wenyewe ni wa Bwana. Wewe umekazana, unahangaika na mali, umetunza. Ndugu yangu, ukitaka ufaidike, tunza katika benki ya mbinguni. Ukitaka uvune ulichopanda, tunza katika benki ya mbinguni. Ukitaka upate amani moyoni, tunza mali yako kwa Bwana.
Amina.
Jisikie vizuri kutoa. Ya dunia hii hayana faida. Tambua mali zako zote sio zako wewe. Wewe ni wakili tu wa Mungu. Bwana amekupa hiyo pumzi ambayo saizi unapumua. Ikiwa Bwana ataruhusu, inatoka, unakosa pumzi, unakuwa maiti, mavumbi kabisa. Ondoa roho ya kujilimbikiza, kujilimbikizia mali. Ukishaondoa hiyo roho, ndipo unaweza ukawa mkarimu. Kunapotolewa madai yoyote ya kazi ya Mungu, wewe toa. Tena usiangalie kwamba natakiwa kubaki na kitu. Wewe toa kwa moyo wa kupenda. Ikiwa Bwana yuko ndani yako, Unataka ufanikiwe, unapiga magoti, unaomba kila siku, unaomba Bwana, naomba uniponye ugonjwa, Bwana naomba unipe mali, Bwana unisaidie mtoto wangu afaulu mitihani. Lakini wewe umebaki kuwa mchoyo, lakini unamwomba Bwana, tayari wewe ni mbinafsi. Unapaswa kwanza umheshimu Bwana aliyekubariki kukupa uhai, kukupa watoto, kukupa kila kitu, hata nyumba unayokaa. Umtolee kwanza yeye. Unapomtolea ndipo uende ukamuombe Bwana akubariki, Bwana akupatie. Ndugu zangu, niwaambie jioni ya leo, hata sisi tuna shida hapa, tuna majanga yetu. Kila mmoja ana hitaji lake kwa Mungu hapa. Kila mmoja ana ombi lake hapa. Kila mmoja ana shida anayopaswa kumwambia Bwana. Kila mmoja anaijua. Lakini jitathmini na ujiulize, kabla haujamwambia Bwana hitaji lako, wewe umefanya nini kwa Bwana? Wewe umetambuaje huyu ni Mungu anayepaswa kukupa? Ni heri kutoa kuliko kupokea. Wako masikini, wako magerezani, wako watu wanatembea uchi, wako watu hawana viatu, wako watu hawana chochote na wanatembea. Lakini sisi tuna kitu, tuna nguo zaidi ya moja, tuna vitenge tunajifunika. Kuna watu wanasikia baridi hata kitenge hawana. Wewe umesaidia nini kuwasaidia hawa wasio na kitu kuwapa? Ikiwa unatambua kwamba huyu Mungu wa mbinguni amenibariki, na unapotoa, nikwambie ndugu zangu, kwanza tambua kwamba wewe tayari umeshabarikiwa. Sasa unapotoa ni kwamba unakubali tu kwamba asante kwa kunibariki, sasa na mimi ninakupatia kile ulichonipa. Sio kwamba usubiri upate ndipo utoe. Tayari unacho. Haleluya! Chakula si unacho, nguo si unazo. Yaani unapokuwa nacho ndipo wewe tayari unatakiwa kurejesha. Kama tunavyorejesha marejesho ya mkopo, ndivyo tunapaswa kurejesha kwa Bwana, kwa sababu Bwana umeshanibariki, umenyesha mvua kwenye shamba langu, umenipa mbolea, umenipa nguvu za kulima. Baba, ninakuja jinsi nilivyo, nifanye kuwa wa kwako. Mimi ni mali yako, nifanye unavyotaka. Na Bwana anakupokea kwa moyo mzuri, na wewe unafanikiwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na fungu la 33. Fungu letu la mwisho.
Anasema,
Mathayo 6:33 na 34.
bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote, na hayo yote mtazidishiwa.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Usisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Yatosha kwa siku maovu yake. Kila unapopata toa kwanza kwa Bwana Mungu. Yani chochote kile unachokipata toa kwanza kwa Bwana Mungu wa mbinguni. Kabla hujapanga matumizi yako, matumizi yako yaanze na kumtolea Bwana. Matumizi yako yoyote, yani unapopanga nitafanya hivi, angalia Bwana umemfanyia nini. Unapozingatia hayo, mibaraka ya Mungu ni hakika juu yako, na utakuwa sasa umejiwekea hazina katika sehemu sahihi, benki ya mbinguni, benki isiyofilisika. Yesu atakulinda. Jioni ya leo, ndugu yangu mpendwa, yawezekana ulikuwa haujaanza kutoa. Yawezekana ulikuwa haujui thamani ya utoaji. Yawezekana ulikuwa hauna lolote na umemtendea Bwana dhambi. Jioni ya leo Yesu anakuita. Waimbaji karibuni. Jioni ya leo Bwana anakuita uje ujitoe, na yeye yuko tayari kukupokea. Anza kuona kwamba natakiwa kuanza kutoa kwa ajili ya Bwana. Kila nilicho nacho ni mali yake, maisha yangu ni yake, mazao yangu ni yake, mashamba yangu ni yake. Natakiwa kutoa, natakiwa kutoa sehemu ya 10 ya mapato yangu. Natakiwa kutoa zaka na zabihu kwa Bwana. Mtu mmoja ambaye alikuwa hajui hii siri ya kutoa. Na muda huo mimi nilikuwa namfundisha, nilikuwa mwinjilisti wa hilo kundi. Nilikuwa nafundisha. Akasikia ujumbe huu akasema, mimi sijawahi kutoa, sijawahi kujua. Ninapoenda kanisani mimi huwa napeleka tu sadaka, wala huwa siangalii angalii sana. Mimi naomba unifundishe kwa karibu. Nikamwelekeza. Huyo mama ni mfugaji mzuri sana, anafuga vyote, anafuga ng'ombe, mbuzi, anafuga kuku, anafuga bata, anafuga kila kitu. Akasema na mimi nataka kuanza kutoa. Nikamwambia, nikaambia nenda kahesabu zile ng'ombe zako. Katika zile ng'ombe zako 10, sehemu ya 10 ni mali ya Bwana, tenga, peleka kanisani. Kahesabu mbuzi zako, kahesabu kuku, kahesabu bata, katoe. Akafanya hivyo alivyofanya, akapeleka. Alipomaliza akaniambia, mwinjilisti, naomba twende. Ninapoenda kupeleka kanisani hivi vitu naomba ushuhudie. Kweli mama wa watu akaenda akapeleka, na nilikuwa ni bibi mkubwa ambaye hajui kusoma na kuandika. Akapeleka. Alipopeleka kanisani kwa mashemasi wakapokea. Baada ya kukaa, akakaa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, katika tulipoenda kanisani tena siku nyingine tunafundishana, akaniambia leo nina ushuhuda, ninaomba twende tuongozane twende nyumbani kwangu. Nikamwambia haya twende. Mpaka tumefika nyumbani kwake, akaniambia angalia, angalia, angalia mambo yangu haya. Akaona yani ng'ombe zake zile jike zote zimebeba mimba, zile mbuzi zimebeba mimba, zile kuku zinatamia. Yani akabaki anasema hivi ulivyotufundisha mtu wa Mungu ndio mambo yako hivyo. Nikaambia na bado utayaona zaidi ya haya. Kilichotokea ambacho hata mimi kilinisisimua, baada ya kuzaa tumeona mimba, tukaomba, tukaondoka. Baada ya kuzaa zile ng'ombe, zile mbuzi, yani zile kuku, akaniita tena katika kuangalia mazao ya vitu vilivyovunwa, kuja kuangalia kila ng'ombe aliyebeba mimba ni mapacha, kila mbuzi ni mapacha. Ngoja nikwambie, haya mambo ikiwa utaanza kuyafanya ndipo utajua, lakini kama hujafanya hauwezi kujua. Yaani yule mama kila wakati nikiwa nampigia simu namwambia leo mama naenda tena sehemu nyingine kufundisha, anasema nenda na utoe kisa changu, na yupo tayari kusafiri na kuja. Akaniambia mtumishi, mimi nipo tayari kusema mwenyewe, Mungu akimjalia atakuja aseme mwenyewe. Yaani ng'ombe zake, mbuzi zake zilizaa mapacha, na leo anazo nyingi. Ikitokea kazi ya Mungu tu utakuta huyu anatoa, yani mpaka unaona huyu anazidi, anazidi, anazidi sana kutoa, anazidi kustawi. Bwana atusaidie sana. Waimbaji karibu. Wakati waimbaji wanaimba, tunaweza tukasogea mbele kwa ajili ya kuomba.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi
Kutoa wito huu, wangapi wanaosema kwamba Bwana, naomba ulinde shughuli zangu zote, ulinde mashamba yangu yote, ulinde mali zangu zote, najitoa kwako, mimi ni wako na mali zangu zote ni zako. Wanaosema hivyo wanyoshe mikono, tunaenda kuomba. Bwana ameona mikono yenu. Bwana wabariki sana.
Amina.
Wainjilisti, karibuni hapa mbele katika maombi. Tunaenda kumwambia Bwana, Bwana alinde mali zako, maana amesema kwamba nitamkemea yeye alaye na kuharibu. Utafanikiwa na utabarikiwa. Bwana aenda kutubariki. Lakini pia napenda kutoa wito mwingine wa pekee. Ikiwa unaumwa, una jambo, una shida yoyote inayokukabili, na unasema kwamba Baba, naomba unitendee jambo jipya siku ya leo, utasema kimoyomoyo wakati wainjilisti wanaomba, Bwana atajibu maombi yako ndani ya moyo wako. Lakini jambo la tatu, ikiwa unasema Bwana, nimesikia mafundisho haya, nami ninatamani kuendelea kujifunza, kusogea mbele yako, wewe utapiga hatua hapo uliposimama, utasimama hapa mbele waimbaji. Watumishi wa Mungu waenda kukabidhi kwa Bwana. Bwana yuko na wewe, atakubariki.
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa.
Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, muumbaji, mfalme, saa za shangwe, saa za furaha na pumziko zimewadia kwetu. Tunakuja kwako kwa shangwe, maana umewatuma malaika kutuletea zawadi, zawadi nzuri ya Sabato, zawadi nzuri ya uponyaji, zawadi nzuri ya uhai, zawadi nzuri ya pumziko, zawadi nzuri ya kustarehe. Tumekuja mbele zako tukikwambia Yesu, tutwae hivi tulivyo. Siku hii ya leo tunakuja mikononi mwako kwa furaha. Baba, beba magonjwa yetu yote, sisi tunataka kupumzika sasa. Baba, beba huzuni zetu zote, sisi tumeingia rahani mwako, maana imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Baba, tumekuja kwako tukiomba ubebe mizigo yetu yote. Maadamu watoto wako wamesimama mbele zako, tukihitaji sote pumziko la pekee, sikia maombi yetu na kujibu. Kuna wagonjwa wametembea wiki nzima wakitafuta uponyaji, jioni ya leo kawaponye Bwana. Kuna watu wanakulilia Mungu wetu katika uchumi wao, madeni yao, familia zao, misiba yao na kila aina ya vituko mbele ya adui. Jioni ya leo acha tupumzike watoto wako mikononi mwako. Tunaomba tunapoondoka katika viwanja hivi Bwana, lisisalie tatizo lolote kwa mtumishi wako yeyote.
Amina.
Wengine matatizo yao ni mazito, hawawezi hata kuyatamka, lakini mioyoni mwao wamekwambia Yesu, pokea, samehe, bariki, huisha upya. Lakini kuna watu wamejitoa kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na adui amesimama tayari kwa ajili ya pambano. Ewe mshindi wa vita, pambana, watoto wako wakawe washindi.
Amina.
Wengine wanakuhitaji Yesu nyumbani mwao, wengine usiku wanalia na maumivu makali. Yesu ameamua kukufuata. Wapokee na utupokee wote katika siku hii ya leo tunapoingia katika Sabato.
Na somo la pekee ulilosema katika mali zetu tukumbuke kurejesha sehemu ya 10 ya mapato yetu. Na kwa vile tumeamua kukutii, tunakuita Yesu ubariki biashara zote. Wajasiriamali mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wafanyabiashara wakubwa mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasi sote katika viwanja hivi tukabarikiwe kupitia jina la Yesu. Na siku moja parapanda ikilia, wafu wakifufuliwa makaburini, watakatifu wakiruka kwa shangwe kukulaki Yesu. Naomba mkutano huu wote tuweze kuwa pamoja katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Utukuzwe, uheshimiwe, Mfalme Bwana wa majeshi.
Amen.
Wastahili Jehova, sifa shukrani zote ni za kwako, hakuna anayestahili. Sasa Bwana Yesu, watoto wako leo tumeona namna ambavyo tumekukosea, tumekuibia vile ulivyotupatia, tukavificha pasipo kujua. Sasa tumejua, tufundishe Yesu, tusamehe kwa sababu tulitenda pasipo kujua. Sasa watoto wako tunakuja magotini pako Mfalme, tukihitaji neema na rehema. Baba, tunahitaji tukupokee wewe uwe Bwana na Mwokozi wetu. Hivyo tunakuruhusu Yesu, tawala maisha yetu. Tunatoa miili yetu, tunatoa mioyo yetu, Yesu ikaandamie wewe. Wapo watoto wako hapa wanatamani kubatizwa, lakini mioyo ina sita sita. Yesu, shusha nguvu zako ili watoto wako wakajitoe. Yatosha kugaragara katika dhambi, yatosha kuishi katika madanganyo ya yule mwovu. Mtumishi wako umemtumia, neno limefika. Sasa Yesu, tufundishe kuliishi hili neno, tufundishe kulitendea kazi hili neno, na tutakapolipata vizuri tuwe kama mwanamke Msamaria. Mfalme wa amani, kila aliyesimama hapa mwagie Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Akitoka hapa akakose amani ya kukaa kimya, bali akaendelea kutangaza neno lako takatifu. Baba, viwanja hivi una makusudi. Wapo watu ambao ndoa zao zimeshindikana, leo wanazileta mikononi mwako Bwana. Fungua migogoro yote, tatua migogoro yote, na ndoa ikapate kuwa na amani. Yesu, wapo ambao afya zao ni migogoro tu, kila wakinywa dawa hawaponi, wanakuja kwako wewe tabibu mkuu. Yesu, ukapate kuwaponya. Sasa mfalme wa amani, tuseme nini kwako? Tunahitaji utuongoze. Wakati shetani anaandaa njia ya kutupotosha, Yesu, weka jiwe la msingi katika mioyo yetu ambalo ni neno lako. Sasa Mungu wetu wa mbinguni, tunaamini ya kwamba katika viwanja hivi kitatokea kituko cha ajabu sana, maana malaika zako watakatifu wametanda eneo hili wakiangalia wale waliomcha katika roho na kweli. Sasa Baba, tufiche nyuma ya msalaba wako. Udhaifu wetu Yesu uchukue wewe, mbeba mizigo, wewe uliyetobolewa kwa ajili yetu Baba. Asiwepo hata mmoja ambaye atapotea, asiwepo hata mmoja ambaye atamgeukia shetani, bali sote kwa pamoja tukaamue na kubatizwa na kukupokea wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu. Asante Mungu kwa sababu tunaamini unakwenda kutenda. Asante Mungu kwa sababu tunajua ya kwamba umesema tukikuita tu utaitika. Itika jioni ya leo. Watumishi wako wanakuita, watoto wako wamekuja katika viwanja hivi, wameacha mali zao, wanakuita Mungu wa mbinguni, itika. Na umesema ya kwamba hakuna jambo utakaloshindwa. Hivyo uhimidiwe kwa sababu utatenda yaliyo mema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana wabariki sana. Wale wanaohitaji kujifunza wasogee hapa mbele, lakini wale ambao jana hawakupata zawadi na wao wasimame hapa. Tutakuwa na mistari miwili. Yaani wale wa zawadi wasimame.